Mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali imesababisha hasara ya mazao ya wananchi wa kijiji cha Nyamihuu kilichopo katika kata ya Nzihi ndani ya wilaya ya Iringa, huku zaidi ya nyumba 20 zikiezuliwa kwa upepo huo na kuwaacha wananchi wakiwa hawana makazi. Mvua hiyo inayodaiwa kuwashangaza wakazi wa kijiji cha Nyamihuu baada ya mawe yake kuharibu mazao na kuwaweka katika tishio lingine la kukumbwa na baa la njaa kwa siku zijazo. Oliver Moto ana taarifa ifuatayo.
Jiwe hili ambayo nilikamata mimi ni barafu, ilikuwa ina punje kubwa.
Hii ni barafu au mawe.
Mazao ndio ya nyanga nyanga kabisa kuisha, yani mahindi tuliolima mvua ya kwanza hayo ndio kuisha kabisa kabisa. Hata mngeangalia wenyewe hayapendezi.
Mpaka sasa sielewi na familia yangu ndaishi vipi, nipo utatani. Maana mpaka hata embe nilizokuwa nimepanda nyumbani nazo zimepigwa, zimeanguka chini, angalau siku mbili tatu ningeendelea kuokoteza hapo, niendelea kutafuta hela. Sasa
Kuharibiwa kwa mazao haya, kijiji hiki kimeshapata athari kubwa. Hatimaye hatutarajii kuweza kupata mavuno kama ilivyokuwa kawaida.
Pamoja na hasara nyingine, zao la nyanya ambalo linategemewa kibiashara katika kukuza hali ya uchumi wa wananchi hawa wa Nyamihuu, zao hili nalo limeharibiwa na mvua ya mawe.
Sasa ilipokuja mvua ndio imekuja hiyo mvua ya mawe, barafu imechoma, lakini pia yale mawe yamepukutisha majani yote kwenye nyanya. Kwa hakuna mmea wowote ambao unaweza ukafaa tena kwenda kupandwa.
Licha ya hasara ya mazao shambani, pia makazi ya wananchi yameezuliwa, huku nyumba za ibada nazo zikikumbwa na janga hili la mvua inayodaiwa kuambatana na upepo mkali.
Jumla ya kaya 24 na taasisi tatu za dini zimeezuliwa mapaa yao, na kwa upande wa kilimo mazao yaliyoathirika ni ekari 23 za mahindi, vitalu 110 vya nyanya na eka 10 za nyanya.
Richard Kasesela ambaye ni mkuu wa wilaya ya Iringa, pia ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya wilaya hiyo ya Iringa, amefika katika kijiji hiki cha Nyamihuu kuwapa mkono wa pole wananchi wake na anazungumzia juu ya janga hili.
Janga hili kwa kweli katika wilaya yetu ya Iringa limetuchanganya kidogo. Kwa mara ya kwanza tumeona mvua kwa muda mrefu, nadhani haijawahi kutokea yenye barafu. Na barafu hii imeharibu mazao mengi sana kiasi kwamba tunapata tabu.
Kasesela anaona kuna jambo la kufanya katika kuyaepuka maafa ya aina hii, huku suala la upandaji wa miti nalo akilipigia chapuo.
Yule injinia wa halmashauri anapoajiriwa mhandisi, kazi yake ni kuja kushinda huku, sio kuangalia barabara zenye tenda tu. Tumekubaliana tutafute siku tuje tupande miti yote kwa pamoja, kila eneo. Kila mtu mwenye nyumba yake kwa mbele lazima apande miti.
Hata hivyo, mvua hizi zenye upepo mkali katika msimu huu ndani ya wilaya ya Iringa sasa ni mara ya tatu kuleta madhara, ambapo awamu ya kwanza iliwakumba wananchi wa tarafa ya Idodi, awamu ya pili wananchi wa tarafa ya Pawaga, na sasa mvua hizi za mawe zinazoambatana na upepo zimeleta madhara kwa wananchi wa tarafa ya Kalenga, huku maeneo mbalimbali zikiendelea kunyesha. Oliver Moto, Star TV, Iringa.